Ya maswali ama jibu. Siku ya leo niko na watu watatu. Kila mmoja ako na maswali na kila mmoja anataka majibu kutoka kwa mwenzake wakiwa watatu. Mtu wa kwanza ni msichana wa kazi ambaye anafanya kazi ya nyumba. Mtu wa pili ni mama wa nyumba ambaye ni mwajiri wa yule msichana. Mtu wa tatu ni baba wa nyumba ambaye ni bwana wa yule mama. Swali ya kwanza iliulizwa na msichana wa nyumba. Kwa matajiri yangu, mliniandika niwasaidie kazi. Mbona hamwezi nichukua kama mtoto wenu? Swali ya pili kwa matajiri wangu, huwa mnajua shida ndio inafanya tufanye kazi ya nyumba? Swali ya tatu kwa matajiri wangu, mbona nikipika chakula hamutaki tukule wote mezani? Swali ya nne kwa mama wa nyumba, mbona nikipita karibu na baba wa nyumba huwa unasema ameniangalia sana? Swali ya pili iliulizwa na mama wa nyumba kwa msichana wa nyumba. Msichana wangu, nilikuandika unisaidie kazi, mbona unachukua bwana yangu? Swali ya pili, msichana wa nyumba, nilikuandika unisaidie kazi, mbona unanitesea watoto? Swali ya tatu, msichana wangu, nilikuandika unisaidie kazi, mbona huwezi niheshimu? Msichana wangu, nilikuandika unisaidie kazi, mbona huwezi vaa nguo mzuri? Swali ingine, mama wa nyumba aliuliza baba wa nyumba, bwana yangu, mbona unapea msichana pesa kama mimi sijui? Swali ingine iliulizwa na baba wa nyumba kwa mama wa nyumba, kwa bibi yangu, mbona unafikiria naweza chukuliwa? Sisi tumeulizwa maswali. Kama wewe ni msichana wa nyumba, umeulizwa swali, naomba ufikirie maswali na urekebishe. Kama wewe ni mwajiri na umeajiri msichana wa kazi, msichana wa kazi ametuuliza maswali, naomba mfikirie hiyo maswali na mrekebishe. Tukutane saa tu, tuendelee na maswali. Bye.